Makevi nakaa Vijibweni karibu na pori la NSSF. Kwa kweli pori la NSSF aliridhishi kwa kuona wala kwa kupita usiku wala kwa mchana, kwa sababu ni pori ambalo linatisha. Boda boda ikifika saa 2 hawapiti, wanaogopa. Halafu ni sehemu inatokea matukio mengi, watu wanauliwa huko, wanakuja kutupwa hapo NSSF. Kwa kweli hilo swala sisi binafsi majirani wa NSSF halituridhishi na limekithiri. Yaani hatuna, yani tuseme, yani tunakaa hatuna amani. Ikifika hata saa 1 huwezi kupita hata mama kwa mguu. Kuna matukio mengi sana. Kuna wavuta bangi wengi, yani kila kitu kiko pale. Vibaka wanajificha pale. Unaona? Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba msaada, mtusaidie. Msaidie kuhusu ile swala la NSSF. Yeye ikiwezekana kama ni kweli ni pori la NSSF, kama ni kweli tunaomba basi fanyeni msaada, kama kujenga mjenge, mlipoteze kabisa lile jengo lile pori la NSSF mlipoteze kabisa. Kwa kweli sisi majirani tunapata shida sana. Kwanza ni dampo. Ni dampo kutupa kila kitu takataka. Kwa kweli sisi hapa tunalalamika sana, wananchi wengi wanalalamika, na sisi tunasikia tu kama wafanyabiashara tukitoka saa 11 nasikia msitoke usiku, watu wanatekwa. Ila mimi sijai kuona, ila nasikia mara oh, huku kuna tukio watoto wametekwa, mara kuna mtoto haonekani, mara kuna wengine sio wametolewa viungo. Mimi binafsi nasikia tu, lakini sijaona live. Lazima itaniathiri kwa sababu maandamano sio mazuri. Kwa sababu atakavyoandamana watu kuna mambo mengi yatatokea. Kuna vurugu zitatokea, si ndio? Kwa kweli mimi binafsi yangu kama mfanyabiashara, yani si support maandamano. Si support maandamano kabisa. Yatatuathiri sisi wafanyabiashara na watoto pia. Mimi nawashauri kama viongozi, kama ni serikali, waachane na mambo hayo. Mimi nashauri waachane na mambo hayo, tuangalie mambo mengine. Sisi Tanzania tunakaa kwa amani, kwa sababu watakapoweka maandamano hapo usalama utakuwa ni mdogo sana. Kwa mabodaboda, kwa watoto wetu, kwa si wenyewe, kwa wapita kwa miguu wasiokuwa na hatia. Maana maandamano hawataandamana wote. Si wengine tuna mishemishe zetu mjini hapa.
Kwa jina naitwa Razaki Isa. Ukiangalia kama pale ni NSSF pale, maeneo yamekuwa mabovu sana. Ukiangalia takataka zinatupwa ovyo, yaani nahisi hata kipindupindu kinaweza kutokea maeneo yale. Afu hata vichaka vile ukipita usiku unakuwa na wasiwasi, kama si bodaboda tunakuwa na wasiwasi napo sana, kwa sababu ukipita usiku ni giza tu. Na ukiangalia katikati pale kulikuwa na maiti sijui imetupwa, haijulikani sijui ametupwa au ameuliwa pale, hatuelewi hadi sasa hivi. Ila amani kusema ukweli kwa maeneo yale hamna, kusema ukweli. Ukipita usiku yani unakuwa na wasiwasi kabisa, unashindwa hata, yani unaogopa, yani unaanzia wapi kupita njia kama ile. Usiku kusema ukweli inatisha. Yani mtu unakuwa na wasiwasi kabisa kupita. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kwa eneo lile. Eneo limekuwa hatari sana.
Kwa kusema kweli, lile eneo mimi mwenyewe kwanza linanikera. Kwanza lina hatarishi la watoto wetu. Pili, hata usiku si wenyewe tukiwa na dharura za kusema twende sehemu ya maeneo lingine, nyumba za kule, tunakuwa hatuwezi kufanyaje kwenda kutokana na lile eneo. Limekuwa dampo, limekuwa ni sehemu watu wanafanyia mambo ya uhuni mwingi. Ukabaji upo kule, mambo ya mauaji yapo kule, usafirishaji usiku hata kwa mabodaboda vile vile inakuwa ni hatarishi, watu wanaua, na tushashuhudia si wenyewe wakazi hapa tumekimbilia maiti kule na tukajua ni mtoto wa hapa kwetu, kumbe sio hapa, wa upande mwingine. Lakini vile vile imekuwa ni hatarishi kubwa sana lile eneo. Yaani linatukera, limekuwa linatukera, linatukera, linatukera 100%. Tunataka serikali lichukue maamuzi kuliko kutokana na lile eneo. Wanalifanyia nini lile eneo? Sisi wakazi wa hapa lile eneo limefanyaje? Tumelichoka. Na serikali kila siku wanaliongelea, mara watalifanya stendi, mara sijui soko, lakini mpaka leo hii tunaona kimya. Bado limekuwa ni hatari sana. Watoto yaani hata watoto wetu vile vile hawana amani, hadi vijana, kuhusu lile eneo la NSSF. Sasa sijajua serikali mpaka dakika hii wana mpango nalo gani, au wanalizika na haya matukio yanayotokea kule. Kwa na sisi tunataka tujue wananchi.
Oh yes, mambo vipi Mr. Mwani? Niko hapa Makunduchi Villa, sehemu ambayo kuna huduma nzuri zaidi ya mapumziko, lakini pia chakula, vinywaji, swimming, a lot of.